Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kukushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, hotuba muhimu sana kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaendeleza tu kwa yale ambayo umezungumza kwa sababu mimi ni mkulima na mfugaji. Nitazungumzia sana kuhusiana na pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamba inazalishwa katika mikoa 17 na pamba inazalishwa katika wilaya 56. Kwa wale ambao hatuna biashara zingine kwenye wilaya zetu, tunategemea mapato kutokana na hizo zao la pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Simiyu inazalisha 60% ya pamba kwenye nchi hii. Na ndio maana serikali ya awamu ya 5 ilipokuja ikaona swala la pamba, ikaja na mkakati wa kutengeneza kiwanda vya vifaa tiba pale Bariadi wilayani Idutu. Sasa mkakati huu umekuwa muda mrefu, takriban tangu mwaka 2016, leo ni miaka 4. Serikali tunakwama wapi? Lakini ukiangalia kwenye hotuba ya kwenye hoja za CAG, katika mradi huo imetumika shilingi milioni 900 kwa ajili ya kumaliza upembuzi na vitu vyote kwenye mradi huo wa Simiyu. Kwa hiyo ningeomba tu serikali kwenye mipango mikubwa, hasa kwenye mikakati ya kimikakati kwenye zao la pamba, hususan kwenye mkoa wetu wa Simiyu na mikoa mingine 17 ambayo nimeitaja. Mradi huu utakapokamilika utasaidia sana kwa wakulima wa pamba katika mikoa hiyo na wilaya hizo zinazozalisha. Na hii itaongeza tija kwenye uzalishaji wa pamba na itaongeza tija kwa wakulima wetu, lakini itaongeza ajira kwa vijana ambao wanamaliza shule, lakini na sisi vijana ambao tunaendelea na biashara zetu tutaendelea kuziendeleza vizuri zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, ningekuomba sana swala hili liwe kipaumbele kuhakikisha kwamba taasisi yako ya viwanda na biashara kusudi ambalo linalotarajiwa lifanyike na wananchi tuone kwamba kweli haya yanayozungumzwa na serikali yanafanyiwa kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyo viwanda vya ushirika. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ilisema tuwe na ushirika. Ni jambo jema kuhakikisha tunamkomboa mkulima wetu ambao wana ushirika hao wakiwa jumuiya ya pamoja wataungana na kukisemea kila ambacho wamekizalisha. Lakini mwenyekiti, changamoto inayokuwepo sasa, badala ya kwamba ushirika waendelee kujiimarisha, hatua inayofuata ushirika anakuwa sasa dalali wa kwenda kuwatumikia wenye viwanda private, ambapo mimi naamini kabisa wangeanza na hatua ya kwanza. Tuko na viwanda. Hayati Mwalimu Nyerere alitengeneza nchi kimkakati. Kila mkoa kulikuwa na kiwanda cha nyuzi, kulikuwa na viwanda vya pamba. Mfano ukiangalia kwenye mkoa wetu wa Simiyu tuna viwanda takriban viwanda 6 za ushirika, lakini hakuna mkakati hata mmoja ambao serikali inauleta. Sasa tunaenda kuzalisha, tunaweza kukamilisha kusimamia kiwanda kimoja cha ushirika tukiboreshe, ili kusudi sasa uzalishaji wa pamba washindane na hawa washirika na private sector. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachofuatia serikali ni kuja na mawazo. Wewe private sector, pesa zako utapeleka pale kwenye ushirika, watakununulia pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi zetu za serikali mfano TIRDO tulitembelea sisi kama kamati, tumeona ufanisi wake, lakini bado uwezo haujajengewa kifedha. Mimi naamini kabisa yote tunayoyazungumza haya, TIRDO tukijengea uwezo, wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza viwanda vidogo vidogo ambavyo vinazalisha alizeti, mpunga na kadhalika. Kwa hiyo yote haya Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiyachukua tunaweza tukapiga hatua na nchi yetu ikaongeza ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo niendelee tu kusema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba swala hili ni muhimu sana kwa nchi, lakini vile vile swala hili ni muhimu sana kwenye kodi, kwa sababu unapotengeneza wafanyabiashara ndio unazalisha kodi, unazalisha walipa kodi wengi nchini, hasa sehemu sekta ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningekuomba sana Mheshimiwa Waziri, nadhani Mheshimiwa Waziri ulitembelea kule Katavi, uliona kwamba watu wanavyowekeza kwenye viwanda kwenye mikoa hii mipya. Kwa hiyo ni imani ya kwamba shughuli zikienda sambamba itatusaidia sana. Wewe Mheshimiwa Waziri na serikali, sehemu kubwa nyinyi kuhakikisha wafanyabiashara mnawawezesha miundombinu, mnawezesha kila jambo ili kusudi nchi yetu iendelee kukusanya mapato ya kutosha. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lililopita nishawahi kusema kwamba waziri wa viwanda na biashara, katibu mkuu wa viwanda na biashara, hawa ni sehemu kubwa sana ya kuiwezesha serikali kukusanya mapato yake makubwa sana bila hata buguza yoyote ile. Lakini kulingana tu na sera, sijui mipango au kwa sababu ni kutimiza wajibu, kila mtu akiamka anaamka analolifahamu. Lakini Mheshimiwa Waziri, iko changamoto nyingine moja kwenye swala la nchi zetu hizo zinazofanya biashara kwa kuingiliana. Mfano Zambia na Tanzania. Zambia na Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sheria imepitishwa Zambia, 50% wanataka wao mzigo Wabebe wa Zambia kupitia malori yao, lakini asilimia 20 ibebwe na Watanzania, asilimia 30 iende kwenye treni. Sasa jambo hili kidogo sio afya sana. Sasa kwenye mjadala huo hatujui ulianzaje mpaka waziri wa Zambia akafika mara akatoa huo waraka wake kwenye nchi zetu za Tanzania. Kwa hiyo ningeshauri na lenyewe Mheshimiwa Waziri ulichukue, mjaribu kulifanyia kazi ili kusudi biashara hizi zifanyike vizuri zaidi na watu waendelee kupata mapato kwenye nchi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya naunga mkono hoja. Asante sana.